Ni mwanamke jasiri na mpambanaji. Alianza kazi ya kuuza vitumbua akiwa nyumbani, lakini hivi sasa ameajiri zaidi ya vijana 15. Licha ya kutapeliwa milioni 30 hakukata tamaa na aliamua kuendelea kupambania biashara yake.
Nilitoa pesa almost milioni 30.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na Atamark 1.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Kihongosi alimpatia kiasi cha fedha shilingi milioni 5 kupitia jukwaa la Malkia wa Nguvu ambalo lipo chini ya Clouds Media Group kutokana na upambanaji wake, ambapo Aisha akiongea na Ayo TV amesema kwamba mwezi wa 9 mwaka huu 2025 atampeleka mtoto wake kwenda nchini Malaysia kusomea masuala ya saikolojia kwa kipindi cha miaka 3, huku akitaraji kutumia zaidi ya milioni 40 za Kitanzania.
Sijawahi kupewa kwenye maisha yangu kuanzia nakuwa mpaka sasa na yoyote shilingi milioni 5 bila kuifanyia kazi.
Karibu kwenye mahojiano haya maalum ambayo Ayo TV pamoja na millardayo.com imekaa na Aisha kueleza kinagaubaga kuhusiana na maisha yake tangu alipoanza kupambana kwake, changamoto alizozipitia hadi hatua aliyopo hivi sasa.
Yaani unapiga tu milioni 18 mara tatu, kwa sababu jina langu unaitwa Aisha Wali Ali, ila nafahamika sana kwa jina langu la biashara Kizimkazi Swahili Food. Aisha ni mfanyabiashara mdogo sana, mchanga, anayejitafuta bado kwa kufanya biashara ndogo ndogo kama vitumbua ili aweze kujikimu kimaisha.
Okay, mwanzo kabisa ulianzia wapi na ulianza kwa kuuza nini?
Mwanzo kabisa nilianza kwa kuuza kitumbua. Yes. Vingine vilitokea tu kama kujiongeza, lakini biashara yangu kubwa inaonipa pesa ni vitumbua. Vitumbua sikuanzia hapa actually. Nilianzia kupikia nyumbani nikiwa na mama, and then tunapeleka soko kuu, stendi ndogo. Maisha yetu ndo yalikuwa hayo. Baada kama nilipo kwenye mwaka 2006 ndio nilianzia hapa.
Kwa hiyo hapa una kama miaka mingapi?
Na kwenye eneo hili hapa nililopo na miaka 2.
Okay, vitumbua hivi ambavyo ulikuwa unauza, ulikuwa unauza vingapi?
Kwa siku si chini ya vitumbua 600, 500. Kuna siku Mwenyezi Mungu analeta riziki, kuna siku unauza vitumbua 700. Yes, kuna siku unapata oda. Mtu anakuambia nipe oda ya vitumbua 600.
Na wakati ulivyokuwa ukiviuza ni vya kwako vilikuwa ni kwamba viko tofauti na vya wengine au inakuwaje?
Hapana. Nadhani vitumbua vyangu haviko tofauti sana na watu wengine. Ila nahisi kuna vitu kidogo tu ambavyo naviweka inakuwa ni siri yangu. And then unajua biashara ni mashindano. Yes. Kwa hiyo kila kitu lazima kiwe na quality. Yes.
Kitumbua kimoja ulikuwa unauza kiasi gani cha fedha?
Mwanzo nilianza kuuza kitumbua shilingi 100. Kwa sasa kitumbua ni shilingi 500. Yes.
Baada ya sasa kubadilisha mfumo wa biashara na kuuza 500, sasa ukawa unapata kiasi gani? Au unauza vingapi
Yaani kwa siku na uwezo wa kuuza vitumbua 500, 550, 600.
kwa hapa?
Yes.
Na vitu vingine?
Vitu vingine ni vya kuchombeza tu. Lakini biashara yangu kubwa mimi hapa ni vitumbua. Sasa hivi biashara nyingine nimeona imekuja kuniletea kufahamika zaidi ni kalmati na visheti. Kwa sababu mimi kalmati yangu na visheti ni tofauti. Huwezi kukuta sehemu nyingine. Shira inatengenezwa lakini shira yangu ni the best, ni tofauti.
Sasa hivi umeajiri vijana wangapi hapa?
Na vijana 13. Na vijana hao wanakuja hawafahamu kabisa. Kwa hiyo mimi ndio mwenye kazi ya kuwafundisha mpaka wafahamu. Mimi nafanya kazi na watoto wangu wawili. Kuna Shazmin yule ulimuona jana, yule ndo wa kwanza. Kuna wa pili Juma huyu, yule pale.
Umewahusisha kwenye biashara yako, sio?
Ndio.
Okay. Jana tuliona kwamba ulishinda kwenye Malkia wa Nguvu na ulikuwa unazungumza mambo mengi sana kwamba Vitumbua hivi hivi ambavyo unavyoviuza vimekusaidia pia kumpeleka mtoto anatarajia kwenda kusoma nje ya nchi. Hebu tusimulie hapo kidogo.
Yes, vitumbua hivi vimenifanya mimi niweze kuwasomesha watoto wangu, sio huyo ninayempeleka Malaysia tu. Mimi nimesomesha watoto wangu wote kupitia hivi vitumbua. Na kuna mmoja yuko Kenya, yuko darasa la 6 Kenya, na kuna huyo mdogo anasoma hapo chini Good Hope. Lakini natarajia kumhamisha pia. Nimeona kama nikimpeleka Kenya na mimi nakuwa uhuru wa kufanya kazi zaidi, kwa sababu ukiwa na watoto ambao wanakuwa wako days na wewe mama unatakiwa uwe mwangalizi. Kwa hiyo lakini nikiwapeleka boarding inakuwa inanisaidia mimi nakuwa free kufanya kazi zangu. Yes.
Umesema kwamba unampeleka mtoto wako Malaysia, ni kwamba amepata ufadhili au anaenda kusoma kwa gharama zako ambazo utamlipia?
Hapana, hajawahi kupata ufadhili. Anasoma kwa gharama zangu mimi mwenyewe. Kwa sababu nilishajaribu, nilikuwa kwanza nia na madhumuni ilikuwa nimpeleke akasome Marekani. Baada ya nilitapeliwa, in case nilitapeliwa.
Kivipi hapo kidogo ufungue watu wengine ambao pia naona ndoto za kusomesha watu waweze kupata picha ilikuwaje?
Unajua ukiwa unatamani kitu na ukamuelezea mtu ambaye unamwamini kwamba ninatamani mtoto wangu afanye hivi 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 na mimi sioni pa kuanzia, naomba, wanaitwa ma agent I think, naomba msaada niweze kumfanya mtoto wangu aondoke hapa. Basi akatokea mtu akanishawishi kwamba anaweza, na kwa sababu nilikuwa namwamini na namfahamu, nilitoa pesa almost milioni 30 hadi ya apartment, ananiaminisha, naongea na watu huko. Basi ikapotea na mpaka sasa hajanieleza chochote huyo mtu. Basi tulipoona ile imeisha, nikawa sema sijakatwa mikono, namshukuru Allah. Nikaanza upya, anakwenda kusomea psychologist. Yes. Na natamani sana aje afungue ofisi yake hapa Tanzania ili awasaidie Watanzania wenzie.
Okay, atasoma kule kwa muda gani?
Atasoma kwa miaka 3.
3. Ambapo gharama yake ni kiasi gani kwa hiyo miaka 3?
Kwa miaka 3 kila mwanzo, yani kama hivi alivyoenda sasa hivi ni milioni 18, ambayo kila semester atakuwa analipa milioni 18. Yes.
Sio kila mwaka, kila semester.
Yes.
Kwa hiyo ulivyopiga mahesabu ya haraka haraka tangu aanze mpaka atakapohitimu itakugharimu kiasi gani?
Yaani unapiga tu milioni 18 mara 3, kwa sababu nimemwambia mimi ukifika usikae, sitakuwa na uwezo wa kutumia ada na hela ya hostel. Nitakuwa na uwezo wa kutumia na ada na hela ya hostel, lakini hela ya kujikimu kimaisha huko ulipo itabidi ufanye jambo. Natamani sana hata atafute kazi afanye ili aweze kujikimu. Yes.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba mtoto wako huyu ambaye anaenda kusoma Malaysia anaweza akatumia zaidi ya milioni 50 mpaka atakapohitimu.
Yes, anaweza kutumia hiyo. Yes.
Okay, historia yako ilivutia watu wengi sana na tuliona mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Kihongosi aliamua kukuongezea milioni 5 kwa jinsi ambavyo umekuwa ukipambana na jinsi ambavyo ulionyesha moyo wa uthubutu. Hii kwanza ulipokeaje?
Hii kwanza nilipokea kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili ni kwenye moyo wangu mpaka sasa. Namuombea Mwenyezi Mungu ampe zaidi na zaidi ya aliyotoa. Yaani alichokitoa Mwenyezi Mungu amuongezee zaidi na zaidi. Tatu, sijawahi, narudia tena, sijawahi kupewa kwenye maisha yangu kuanzia nakuwa mpaka sasa na yoyote shilingi milioni 5 bila kuifanyia kazi, bila kugharamika chochote. Hata mwanaume aliyewahi kunioa hajawahi kunionyesha milioni 5 hii.
Kwamba mke wangu tumepata, chukua hii kaa nayo, tutakuwa tunatoa matumizi. Sijawahi.
Na mwanaume ambaye alikuwa amekuoa mliachana?
Tumeachana ndio.
Na sasa unajipambania mwenyewe?
Napambana mwenyewe kwa sababu hata nilipokuwa naye hakuwahi kuwa kwamba ni mtu ambaye wa kunisupport mimi. Alikuwa ni mtu wa kunididimiza. Sikuwahi kufanya jambo lolote almost miaka 10 nilokaa naye. Yaani sikuwahi kujiongeza chochote kwenye maisha yangu. Miaka 10, almost miaka 10.
Hongera sana. Jana ulipata tuzo gani kutoka Clouds Media Group kupitia Malkia wa Nguvu ambayo ilifanyika Arusha?
Nimefurahi Clouds FM. Nimefurahi sana Clouds FM. Wamenipa tuzo ambayo sikuitarajia ya inspiration. Nilikuwa napenda sana niwe inspiration kwa wasichana kwanza. Mimi sijafikisha hata miaka 39 bado. Yaani wasichana ambao walizaa wakiwa wadogo wasikate tamaa. Maisha ni haya yanayapo. Ndio maana narudia tena kusema hata mchoma mahindi, msichana usiogope kwenda kuweka jiko lako barabarani. Utasumbuliwa kweli na manispaa. Lakini choma yale mahindi. Kwa siku ukichoma mahindi 50 na hindi moja ni shilingi 500, lazima uweke faida. Ni lazima.
Ndoto yako baadaye ni kufanya nini?
Ndoto yangu mimi baadaye ni kufungua chuo cha kufundisha mapishi. Kwa sababu nimeona changamoto nyingi, wengi waliofungua vyuo wanaenda kuwa brush juu juu. Wengi napata hapa wafanyakazi wanakuambia nimetoka chuo, wanakuletea na vyeti. Nimetoa ada milioni, milioni na nusu. Lakini anakuwa ni nothing, hana kitu chochote alichofundishwa. Yes. Elimu ya form 4. Basi. Na form 4 yenyewe pia nilipata ujauzito nikiwa form 4. Yes.
Tumempata pia binti huyo ambaye mama yake atatumia kiasi cha zaidi ya milioni 50 kwenda kumsomesha kule nchini Malaysia, ambapo yeye anasema kwamba anatamani kusomea somo la saikolojia.
Kwa majina naitwa Shazmina Hamadi Mangea, ni binti wa umri wa miaka 20. Ni mwanafunzi ambaye niliyemaliza shule mwaka 2022, na pia ningependa kusomea saikolojia nchini Malaysia, na hilo linawezekana kwa kupitia mzazi wangu ambaye ni mama. Kiujumla mimi ningependa sana kumshukuru mamangu kwa sababu yeye ndo amenisomesha tangu mwanzo, na tangu tumeanza biashara hii nimeanza tangu ni na miaka 12, kwa sababu hapo zamani nilikuwa mdogo kwangu sielewi, lakini nimeelewa tangu 2013 ambapo nilifunguliwa kijiwe na mama tukaanza kuuza vitumbua. Watu wengi wanaweza waseme kitumbua kilipi, kina mambo mengi, kitumbua ni kitu kidogo hakiwezi mfanya mtu afanikiwe. Lakini huo ni uongo, ni juhudi za mtu kwa kweli. Kwa sababu ukiangalia mimi najua thamani ya kitumbua. Naijua sana kwa sababu kitumbua ukikipika kimoja, kimoja ni 500. Ukiuza 30 ni 15,000. Ukiuza zaidi ya hapo, na kwenye chungu kimoja unatoa vitumbua 30. Kwa hiyo 15,000 kwenye kila chungu. Na hapo umepika labda unga kilo 30 kwa siku au kilo 40 kwa siku. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni hela nyingi unaingiza. Mimi hilo.
Okay, unamwahidi nini mama yako ambaye amezungumza hadharani kwamba anakupeleka Malaysia kwa ajili ya kusoma saikolojia na atatumia kiwango kikubwa cha fedha cha zaidi ya milioni 50 kupitia kazi hii hii ya vitumbua?
Kwanza mimi kama mimi najitambua, najua kabisa nitasoma ili niweze kumfikisha mahali fulani, kwa sababu najua tulipo sasa si sahihi. Hivyo basi najua kwa uwezo nilionao na uwezo wa kusoma na kurudisha kile ambacho amenipa yeye na zaidi. Hapo kesho na kesho kutwa anaweza yeye asiwe hapa, ila ana branch kubwa nchini nyingine au nchi ambayo niko nasomea.
Kwa hiyo mimi napenda sana muendelee na hii journey kwa sababu hamwezi jua. Naweza niwaite mwakani na ofisi ya Kizimkazi Swahili Food nchi nyingine. Karibuni.
Mwanzo ulipoanza ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Mimi sipendi kuwa muongo. Kweli sikuanza na mtaji wa pesa. Nilianza na mtaji wa unga, mafuta, viungo vya vitumbua, jiko, sukari, iliki na vingine vingine. Siwezi kuvitaja kwa sababu si nimekuambia vitumbua kila mtu anapika, lakini kuna unavyoweka vingine utakiwi mtu afahamu. Huo mtaji ndio nilopewa na mama yangu. Pili, alinipa hela ya nauli shilingi 200 ya daladala kutoka Mbauda nyumbani kwa mama yangu mpaka hapa mtaa wa Bondeni. Nilishukia pale chini ya mti, nikachukua mkokoteni, nikaleta vitu hapa, nikaanza kupika. Nilipigwa vita na mpaka sasa napigwa vita, lakini I'm still strong na nawapenda bado.